Siku 10 za maombi, somo la pili nasema utufundishe kuomba. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. Luka 11 mstari wa kwanza. Moyo wa uhai wa Mkristo. Maombi ni muhimu, tena ni uhai. Kila asubuhi tumia muda ili kuanza kazi yako kwa maombi. Usifikiri kuwa muda huu ulipotea ni muda utakaodumu hata milele. Kwa njia hii mafanikio na ushindi wa kiroho unapatikana. Hii ni Testimonies for the Church Volume 7 ukurasa wa 194. Mara nyingi wanafunzi walimshuhudia Yesu akiomba. Waligundua kuwa alikuwa na maisha ya maombi tofauti na ya kwao. Wanafunzi hawa walikuwa watu wema wa kiroho. Walikuwa wameisalimisha mioyo yao na walitaka kumtumikia Mungu. Walienda kanisani, walitunza Sabato, walirudisha zaka kwa uaminifu na walikula chakula kisicho najisi. Kila mtu huko Israeli, hususan wanafunzi, alijua kuomba sawa. Tunadhani tunajua kuomba. Hata watoto wanajua kuomba. Lakini wanafunzi walipomtazama Yesu akiomba na walipolinganisha maombi yao na ya kwake, waligundua kuwa hawakujua jinsi ya kuomba. Hiyo ndiyo sababu iliyowafanya kusema tufundishe kuomba katika Luka 11 mstari wa kwanza. Tunafikiri kwamba kuomba ni jambo rahisi mno, na ni kweli Mungu atasikiliza ombi rahisi kabisa, lakini lazima tuendelee kuimarisha maisha yetu ya maombi. Wanafunzi waligundua kwamba walihubiri, lakini hakuna mtu aliyeguswa. Walijaribu kuponya na kutoa mapepo, lakini hawakuwa na nguvu. Walimuuliza Yesu, je, wewe unafanyaje? Yesu alisema, kwa kufunga na kuomba. Kimsingi, Yesu anasema huwezi kufanya mambo kwa hekima yako mwenyewe. Ni kwa nguvu ya Mungu tu. Ili uweze kufanikiwa, unapaswa kuomba kwa bidii. Katika kitabu cha Warumi, Paulo anasema kwamba lazima Roho Mtakatifu aombe kwa ajili yetu kwa sababu hatujui hata jinsi ya kuomba. Warumi 8 mstari wa 26. Maombi ni pumzi ya nafsi, ni siri ya nguvu za kiroho. Puuza kufanya maombi au jihusishe katika maombi kwa kushtukizwa hapa na pale kama ionekanavyo kuwa sawa. Hapo utapoteza muunganiko wako na Mungu. Hii ni Prayer, ukurasa ule wa 12 na ukurasa wa 13. Yesu alikuwa na maisha ya maombi yenye nguvu na mara nyingi alitumia usiku kucha katika maombi. Yesu mwenyewe alipoishi miongoni mwa wanadamu, mara nyingi alikuwa katika maombi. Yeye ni kielelezo chetu katika mambo yote. Ubinadamu wake uliyafanya mambo kuwa ni hitaji na fursa. Alipata furaha na faraja katika kujumuika na Baba yake. Na ikiwa Mwokozi wa wanadamu, mwana wa Mungu, alihisi hitaji la kuomba, ni jinsi gani basi wanadamu wanyonge watendao dhambi wanapaswa kuhisi umuhimu wa maombi ya bidii na ya kudumu? Steps to Christ, ukurasa wa 93 na ukurasa wa 94. Yesu alifanya maombi kuwa kipaumbele chake, kitu cha kwanza kabla siku haijaanza. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Hii ni Marko 1 mstari wa 35. Yesu alikuwa na muda na mahali kwa ajili ya maombi. Wanafunzi waliposema tufundishe kuomba, Yesu hakuwaambia ombeni kwa kusema hivi kama mantra, maneno ya kurudia rudia. Kwa kweli aliwaambia waziwazi kwamba wasirudie rudie maneno yale yale kila mara walipoomba. Mathayo 6 mstari wa 7. Yesu mwenyewe aliomba ombi tofauti katika Yohana 17 kulingana na hitaji la hali halisi. Maombi ni ufungaji wa moyo kwa Mungu kama kwa rafiki. Steps to Christ ukurasa wa 93. Katika maombi tunafungua mioyo yetu kwa Mungu katika mazungumzo ya kweli kama majadiliano. Ikiwa unarudia maneno yayo hayo kila mara unapoomba, itakuwa desturi na wala hautakuwa unafikiria kile unachokisema. Maombi na usomaji wa neno lazima viende pamoja daima. Kwa njia ya maombi tunaongea na Mungu, kwa njia ya neno Mungu anaongea na sisi. Yesu aliishi maisha ya maombi. Aliomba alfajiri na mapema, alienda mahali maalum kwa ajili ya maombi na alizungumza kwa uwazi na Mungu. Yeye ni kielelezo chetu. Anatuita ili tuombe kama yeye.
Mungu akubariki.